Mtazamaji wa Silas TV online. Kipekee sana nina kila sababu za kumshukuru Mungu ambaye amenipa kibali cha leo mimi nizungumze na wewe ndugu mpendwa wangu ambaye unafuatilia Silas TV popote pale ulipo duniani, unatupata vizuri kupitia Silas TV online. Kipekee sana ninamshukuru Mungu kwa kibali hiki cha leo, maana ni mwaka mpya na mambo mapya. Kwa majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Yerubaali Samuel Lucas Makibya wa kanisa la Moravian Parish ya Kidatu, ushirika wa Upuge. Ninamshukuru Mungu amenipa kibali cha mwaka 2023 kufikia nikiwa salama, japo changamoto hazikosi. Na leo hii, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Silas TV online, ni nafasi ya kipekee sana ambayo Mungu amenipa niongee na wewe au niseme na wewe moja kwa moja kupitia neno ambalo Mungu amenipa. Neno linaendana na jambo husika au na nyakati husika. Natamani sana nikushirikishe jambo ambalo Mungu amesema na mimi niseme na wewe kwa dakika chache hizi ambazo utaifuatilia Silas TV. Somo ambalo natamani tuseme pamoja au nikufundishe au kukukumbusha kimaandiko zaidi ni neno ambalo nimelipa kichwa, linasema kuna nguvu ndani ya kibali. Kuna nguvu ndani ya kibali. Unaweza ukabadilisha ukasema ijue nguvu iliyomo ndani ya kibali. Ijue nguvu iliyomo ndani ya kibali. Mpendwa mtazamaji, ninapozungumza nguvu iliyomo ndani ya kibali unanielewaje? Au ninamaanisha nini? Ninamaanisha katika somo hili ambalo tunakwenda kulijadili kwa dakika chache, ni somo ambalo nataka tuzungumzie au nahitaji kuzungumzia kimaandiko zaidi kitu kinachoitwa kibali. Kibali ni nini? Kibali ni kitu cha tofauti kabisa ambacho mtu anakipata. Anapokipata kitu hicho kinatoa taarifa ya ruhusa ya yule mtu kufanya jambo fulani. Naomba nirudie kukueleza. Nasema hivi, kibali ima inaweza ikawa ni karatasi, kwa mfano kiserikali, unapewa kibali maalum cha kufanya jambo fulani ambalo ni jambo maalum. Kibali hiki karatasi hii ambayo ina taarifa hiyo inaitwa kibali. Kibali kinapotolewa kinakuwa kimemweleza mtu fulani aende sehemu fulani na akafanye jambo fulani kwa wakati husika. Lakini kibali ndio kitu pekee kinachompa ruhusa ya mtu kutoka sehemu moja na kuvuka ng'ambo ya pili akiwa anacho kibali. Mtu aliye na kibali anapofika kwenye geti, mahali ambapo pameeleza hauruhusiwi kuingia au kutoka, kama ana kibali atafika, ataonyesha kibali chake, kama ni karatasi au whatever, vyovyote vile kitakavyokuwa imeandikwa. Hiki kibali kitakapomfikia au atakapokionyesha huyu mtu, tayari moja kwa moja kinampa go ahead, nenda mbele, kwamba vuka sasa uende upande wa pili. Kwa hiyo kibali ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Lakini kimaandiko kibali ni nini? Kibali kwa lugha nyingine wanaweza kusema ni neema ya kipekee au ni upako fulani ambao anaupata mtu wa kufanya jambo fulani. Ni nguvu pekee ambayo anaipata mtu ya kufika sehemu fulani, akisimama watu wamfahamu yeye ni fulani, ina maana amepewa kibali mahali pale. Yaani ni mwanga au ni nuru fulani ambayo mtu anapewa na Mungu, ambayo akisimama hata kabla hajajitambulisha watu wanaweza akaanza kumuelewa kwamba huyu mtu ana kibali cha kufanya kitu fulani. Lakini utakapofika kiroho, utakapofika sehemu ukakaa, alafu kaona mambo yako hayaendi, pengine hauna kibali cha ulimwengu wa roho cha kuishi yale mazingira, kibali hicho ina maana ni cha kukubalika kwenye lile eneo. Utakapofika ukubalike bila shida. Mpendwa mtazamaji wa Silas TV, mimi ni moja kati ya watu ambao Mungu ameendelea kunipa kibali.
Ninapofika kwenye mhadhara wa watu au ninaposimama mbele za watu fulani, ukisema neno fulani nasema hakika huyu ni fulani. Kumbe unapoona swala kama hilo au unapoona mtu ana sura kama hiyo, kuna watu wamepewa vibali, akisimama hata kwenye watu 100 unasikia sauti yake imekubalika, akisema jamani, anatoa mwongozo wa kitu fulani, alafu kile kitu fulani kinakubalika. Lakini kibali pia kinasimama kwa viongozi, viongozi hata wa dini au serikali. Lakini sio tu viongozi wa dini au serikali, lakini biashara yoyote ile mtu anayoifanya akiwa na kibali, kile kibali kinamruhusu yule mtu kufanya biashara yake kwa ufasaha. Basi naomba tusome maneno ambayo ninatembea nayo. Maneno ninayotembea nayo kwa siku hii ya leo, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Cyrus TV. Tunatembea na vitabu hapa, nimekunukulia, nimeandika vitabu visivyopungua vitatu. Hivi nataka tutembee navyo kwa muda mfupi. Funua kitabu chako cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza hadi wa 7, na mstari wa 7 ndio tunaozungumza nao. Lakini kitabu cha Esther sura ile ya 2 na mstari wa 15 hadi wa 18, tutarukia Esther sura ile ya 3 mstari ule wa 14. Tunapozungumza habari za kibali, kibali ni nini? Naomba tufunue Biblia zetu huko liko, ndugu mpendwa, ili tuweze kwenda sambamba kimaandiko zaidi. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4, sura ile ya 4 na mstari wetu mmoja wa 7. Ila kwa muda wako wewe soma mstari kuanzia ule wa kwanza. Biblia Takatifu inasema hivi: kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Walakini yapasa uishinde. Kabla sijafafanua maandiko haya, nilipenda nikupe utangulizi, alafu baadaye sasa turuhusu, niweze kuruhusu sasa, nisiseme mimi kama mimi, ila nimekupa kibali, nimekupa utangulizi. So tuende moja kwa moja, tumshukuru Mungu, alafu tunapoanza kufasiri nisifasiri mimi kama mimi. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba wa majeshi, tuna kila sababu za kusema asante kwa ajili ya nyakati hizi, muda huu ambao mimi niliye mtumishi wako mwinjilisti Yerubaali Samuel Lucas Makibya umenipa kibali cha kusimama mbele ya umati wa watu wengi, watazamaji wengi wa Cyrus TV, niweze kusema na wao kupitia andiko ambalo umenipa. Baba wa rehema na Mungu wa miungu, achilia neema yako, lakini mhudumie mama huyo, mhudumie kijana huyo, mhudumie mtoto huyo, mhudumie baba huyo, dada yule ambaye anafuatilia Cyrus TV, ili katika kufuatilia somo hili Baba asihisi kupungukiwa na kupoteza muda wake wa bure. Lakini kipekee sana ninaenda kinyume na roho zote chafu za mwovu Ibilisi zinazoweza kuondoa makini na utulivu wa kufuatilia kipindi hiki, bali kipindi kikafanyike baraka kwake, mwanzo wa somo na mpaka mwisho wa somo. Baba, nisaidie kusimama kama mtumishi wako na si kama jinsi nitakavyotaka mimi na kufasiri kwa mawazo yangu, lakini Roho Mtakatifu akaingie kwao na nguvu za shetani zikapata kushindwa kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya yule anayefuatilia kipindi hiki kupitia Cyrus TV. Asante Mungu wa rehema, kwa sababu wewe ni mwaminifu, hautanyamaza. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, tunaanza na wewe na tumalize na wewe. Amen. Basi ndugu msikilizaji, kama nilivyokusomea kitabu kile cha Mwanzo, maandiko matakatifu yanaeleza habari ya mtu anaitwa Kaini na Habili. Kaini wakati anafanya mambo yake na Habili wanatii maagizo ya Mungu. Tunaona wazi kabisa ukianza kusoma mstari ule wa kwanza, hawa watu wawili watoto wa baba mmoja, Kaini na Habili, walipewa maagizo na maelekezo ya kutoa sadaka, lakini mmoja akatoa vyema mbele za Mungu, akatoa vyema sadaka iliyo sahihi, na mwingine akatoa isivyokuwa sahihi. Kwa wivu na chuki iliyofanyika ndani ya Kaini, Kaini alimchukia ndugu yake Habili. Kwa nini? Alivyotoa sadaka ile Habili, sadaka ya Habili Mungu alipata kuitakabali, Habili akapata kibali, na alipopata kibali mbele za Mungu, Kaini akachukia. Kwa nini mdogo wangu apate kibali? Kwa nini aruhusiwe? Kwa nini aonekane yuko vizuri kuliko mimi? Wivu, chuki, roho ikaingia na wivu ndani yake. Roho ilipoingiliwa na wivu, tayari maandiko kwenye huu mstari wa 7 tuliosoma sasa unasema hivi, tuanzie mstari wa 6 ili unielewe nini ambacho nimekilenga. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari ule wa 7, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Hilo ni swali. Kama ukitenda vyema hautapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko mbele, iko inakotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Walakini yapasa uishinde. Kumbe kabla Kaini hajatenda dhambi, Mungu anasema na yeye, kwa sababu kilichofanya sadaka ya Habili Mungu apate kuitakabari haikuwa ni ukubwa wa sadaka, no, haikuwa ni uzuri wa sadaka, hapana, lakini roho aliyoitoa sadaka, alivyoipeleka mbele sadaka, connection iliyokuwepo baina ya Mungu na Habili ndio ambayo ilimfanya Mungu ampe Habili kibali. So unapozungumzia kupata kibali, ina maana inatokana na jinsi gani umejiconnect na mahali ambapo unatakiwa upate kile kibali. Tunapoenda kwenye masuala ya kiroho, ndugu mtazamaji unayenitazama, masuala ya kiroho, tunapozungumzia habari za kiroho, hapa tunazungumzia ufalme wa roho ambao ni Mungu Baba au Mungu, yani kwa ufalme wa Mungu kwa ujumla, na wewe ambaye unayepeleka mahitaji yako kwa yule Mungu. So jinsi utakavyokuwa umejiunganisha na ile madhabahu au na ule ufalme yule Mungu ambaye unayemwabudu, tayari mahusiano ulionayo baina yako na yule Mungu ndiyo ambayo atakayopelekea wewe upate kibali. Kama ni kukubalika, ukubalike. Tafasiri nyingine, kibali ni kukubalika, unaweza ukasema hivyo. Maana mtu asiyekuwa na kibali hawezi akakubalika kwa watu. Ndio maana ukiangalia Kaini alipokosa kibali, Mungu anasema nitakuwekea uadui mbele za watu, utakapopita utakuwa ni mtu wa kuzomewa na kadhalika. Ina maana amekosa kibali mbele za Mungu na kwa watu akakosa kibali. Lakini mtu anapopata kibali, nini kinachotokea? Unakuwa tunasema zile fursa muhimu. Yaani fursa kama za upendeleo, unapata kama upendeleo. Unapopata upendeleo, ina maana wengine wataona, yani kwa lugha nyingine nasema kama surprise. Wataona kama wao wanafanyiwa surprise tofauti na wale wengine jinsi ambavyo wangepaswa kufanya. Hii tunaiona wazi wazi katika maandiko matakatifu pia. Yanatuonesha hata kama ungekuwa katikati ya watu wangapi, hata kama mngekuwa mnafanana vipi, hata kama mngekuwa mna sura nzuri aje, wote mmelingana, lakini kama utapata kibali mbele za watu fulani, utakaposimama kupresent swala lako, utakaposimama kuwasilisha jambo lako, tayari jambo lako litapokelewa. Hebu tujifunze maandiko kutoka kwenye kitabu cha Esther, alafu tuone nini ambacho tunachokizungumzia. Tumemwangalia kwa kifupi sana Kaini. Kaini alivyokosa kibali na Habili jinsi alivyopata kibali. Tuangalie Esther sura ile ya pili na mstari ule wa 15 mpaka wa 18. Kitabu cha Esther sura ile ya pili mstari ule wa 12, wa 15 hadi ule wa 18. Mpendwa mtazamaji wa TV yetu ya Silas TV, funua kitabu chako cha Esther sura ile ya pili na ule mstari wa 15 hadi ule mstari wa 18. Maandiko matakatifu yanasema katika Biblia, yanasema hivi: hata ilipowadia zamu yake Esther binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile alivyoagizwa na Hegai, msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali, amepata kibali, amepata kibali. Narudia sana hapo, amepata kibali machoni pa wote waliomuona, machoni pa wote waliomuona. Mstari ule wa 16. Basi Esther Alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndiyo mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mstari wa 17, mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Kibali kinaondoa nafasi ya mtu fulani, na kibali kinatoa nafasi ya mtu fulani kuwa mtu fulani. Ninamaanisha hivi, kama haujapata kibali cha wewe kuwa baba askofu, cha wewe kuwa baba mchungaji, hata kama ungekuwa katikati ya watu wa theolojia 50, kama kibali hauna, utakaposimama kwa watu kuhubiri hautaeleweka maneno yako. Tunaona moja kwa moja Esther alipata kwanza kibali kwa watu wote waliomuona nyuma, lakini baada ya watu waliomuona, kinachotokea akapata kibali kingine kwa mfalme. So katikati ya mabinti wengi, Esther whatever alivyokuwa, pengine alikuwa na sura mbaya, alikuwa na sura ngumu, siwezi kujua, lakini Biblia inaniambia akapata kibali na neema. Neema ni nafasi ya upendeleo. Hakuna mtu ambaye anailazimisha neema, wala hakuna fundi wa neema duniani. Kuna vitu vingine Mungu anatupa neema, yani ni golden chance, wanasema nafasi za upendeleo. Kama wewe usingestahili, lakini umepewa nafasi kama ya upendeleo. Ndugu mtazamaji wa Silas TV, unapotazama na unapojifunza habari ya somo hili la kibali, kibali ndio kitu pekee kinachoweza kusababisha ukafanya mambo makubwa zaidi ya vile unavyofikiria. Kibali cha sehemu husika na eneo husika unapofika ndio kitu pekee ambacho hata watumishi wa Mungu siku na mchana wanakililia. Mungu, naomba kibali kwenye jamii ninayokwenda nayo, maana kama nitakosa kibali mbele zako Mungu, Mungu asipokupa kibali, ina maana hata ukisimama hauwezi ukaeleweka. Hata kama ungezungumza maneno mazuri hauwezi ukaeleweka. Kwa nini? Hauna kibali cha kutoka kwa Mungu. Tunaona duniani napo shetani napo amekopi na kupesti. Shetani amekopi na kupesti, amewapa watu vibali vya kwake anavyovijua. Mtu akisimama kwa sababu ana maarifa yake na utaalamu wake fulani fulani, pengine anajua yeye, anajua alikotoa, amepewa kibali. Anapopata kibali akisimama kwa watu, watu unaona mioyo inasisima, akili zinahama, akili concentration zote zinaishia kwake. Kwa nini? Amepata kibali cha huko duniani kwa sura hiyo. Lakini Mungu akikupa kibali, popote utakapokanyaga, hata kama ungezuia vipi, neema zinakufuata, baraka zinakufuata, maana kibali unacho mbele za Mungu. Esther anapata neema na kibali. So neema na kibali ni vitu tofauti kabisa ambavyo ni vya muhimu kwa mtumishi au kwa mtu yeyote yule. Uwe mtumishi wa taasisi, uwe mtumishi wa serikali, ukipata nafasi ya kwenda kutumika sehemu fulani, alafu Mungu akakunyima neema na kibali, nataka nikwambie, popote utakapoishi utapaona pabaya. Popote utakapokanyaga utaona panatisha. Popote utakapokwenda utaona kama wanakuzumea. Kwa nini? Kibali cha wakati huo hauna. Lakini mtu akipewa kibali cha kwenda labda kuuza eneo, akifika serikali wakiangalia, watu wa serikali wakiangalia, huyu nani? Nani? Amepata kibali cha kuuza hapa, ndio. Kutoka hapa serikalini. Wanamwambia uza. Achana na hilo. Unataka kuanzisha TV, unataka kuanzisha kama kakaangu Silas hapa, ndugu yangu anataka kuanzisha TV. Nataka nikwambie, hauwezi ukaanzisha TV alafu kaiweka tu hewani live bila kupitia zile procedure za kiserikali. Lazima utaenda utasaini, na ukiingia kwenye ofisi utakuta ofisi yake pale mlangoni ana vitambulisho nini vimemwelekeza kwamba hiki ni kitambulisho kinamwelezea Silas Dennis amepata kibali cha kufungua TV yake.
Inapokuwa imepigiwa muhuri na serikali, basi serikali inamtambua Cyrus. So akikionyesha cheti chake au akionyesha kile kibali chake cha kufanya vile, very simple, popote anaweka kazi yake anafanya. So kumbe tunachokiona, hata wafanyabiashara akiwa na kibali anavuka mipaka. Vipi, una kibali cha kusafirisha mazao? Ndio ninacho, unaonyesha. Kumbe kibali kinatangulia, alafu ruhusa inafuata. Mtu mwenye kibali hakosi ruhusa. Popote pale ukiwa na kibali huwezi ukakosa ruhusa. Kaa tafakari. Kaa tafakari. Yana kibali kipi? Wako watu wamepewa vibali vya duniani ambavyo vina muda, na wako watu Mungu amewapa vibali. Akikupa kibali Mungu, vyovyote vile utakavyoenda. Esther anaingia kwa mfalme kinyume cha utaratibu, na baada ya kuingia mfalme ananyanyua fimbo. Biblia inasema akamwinulia kifimbo. Mfalme alikuwa akiinua ile fimbo yake, akiinua ile fimbo, ina maana mtu ameruhusu aingie. Akishusha ile fimbo, wewe unakamatwa, halafu unaenda kufanyiwa utakavyofanyiwa. Hebu naomba tusome kitabu cha Esther sura ile ya 3 na ule mstari wa 14. Moja tu utatosha. Sura ile ya 3 mstari wa 14. Moja tu unatosha, ndugu msikilizaji. Na kwa taarifa yako naomba tuanzie mstari wa 13 ili ule wa 14 uelewe zaidi. Biblia inasema hivi: barua zikapelekwa kwa mikono ya matalishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha, vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia. Siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Mstari ule wa 14 sasa anasema, nakili ya andiko ya kupigwa mbiu katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote, wawe tayari siku ile, wawe tayari siku ile. Naona ni taarifa ambayo walikuwa wametangaziwa hawa Wayahudi kwa maana ya kuuawa. Lakini walitangaziwa na nani? Walitangaziwa na uongozi kutoka kwa mfalme. Umeandaliwa mkakati wa uawe, lakini kibali kikapigwa saini. Kinapopigwa saini kibali kwamba jambo fulani likafanyike, linaenda kufanyika. Kwa nini? Yule anayetangaza taarifa, mbiu imepigwa, tafasiri yake, kwa nini anapiga taarifa au kwa nini anatoa taarifa? Kwa hapa mjini tumezoea kuona matangazo ya magari. Tangazo, tangazo, tunawatangazia mkutano wa nini. Ukimuuliza una kibali cha kutangaza, atakwambia ndio, nina kibali cha kutangaza tangazo la mkutano. Kwa nini? Kwa sababu serikali imenipa kibali. Kibali ni kitu cha muhimu sana katika maisha yako, ndugu mtazamaji. Unapokosa kibali mbele za Mungu, vyovyote vile utakapokanyaga, whatever utakapokwenda, ni lazima kwanza huwezi ukapata ujasiri, huwezi ukapata zile neema na fursa za kusimama. Kwa nini? Hauna kibali. Wakikutazama wanaona hapana, haueleweki wewe ni nani. Kama ni kupeleka taarifa yako sehemu fulani, haieleweki wewe ni nani. Kumbe kibali hauna. Na kuna mtu mwingine akisimama tu mbele za watu, watu wanaanza kusomea oh, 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 nini, hana kibali. Na kuna mtu mwingine akiondoka mahali fulani akaenda mahali fulani, kama hana kibali cha Mungu, kinachofanyika hata kama angeanzisha nini, ni mipango ya kufa tu. Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji unayenitazama kupitia Silas TV, jichambue katika kutembea kwako na katika kuishi kwako. Umepata kibali kwa kiwango gani? Ukiona jambo fulani haliendi mahali ulipo, huenda hauna kibali cha mahali pale. Ondoka uende sehemu nyingine. Hebu tuangalie maandiko mengine haraka haraka kabla, naona muda wangu sio rafiki sana. Muda wangu sio rafiki. Mtazamaji wa Silas TV, nimekwambia natamani kulingana na muda wetu, natamani tufunge na kitabu cha Kutoka. Somo langu ni refu, Lakini kwa siku ya leo natamani nifunge na kitabu cha Kutoka sura ile ya 10, sura ile ya 10, Kutoka sura ile ya 10 mstari wa 16 mpaka wa 29. 10 mstari wa 16 mpaka ule wa 10 na mstari ule wa 29. Tasoma haraka haraka ili uweze kunielewa kulingana na muda wangu kuwa sio rafiki. Kuna vipindi vingine vinatakiwa kufuata. Biblia inasema, ndipo Farao akawaita Musa na Haruni haraka akasema, nimemfanyia dhambi Bwana Mungu wenu nanyi pia. Mstari wa 17, basi sasa nawasihi ni sameheni dhambi yangu mara hii moja tu, mkamwombe Bwana Mungu wenu aniondolee kifo hiki tu. Mstari wa 18, akatoka kwa Farao na kumwomba Bwana. 19, Bwana akaugeuza upepo wa magharibi wenye nguvu nyingi ambao uliondoa wale nzige na kuwapeperusha magharibi. Kumrazi, nzige kuwapeperuka katika bahari ya Shamu. Hakusalia hata nzige mmoja ndani ya mipaka yote ya Misri. 20. Lakini Bwana akaufanya ule moyo wa Farao uwe mgumu, asiwape wana wa Israeli ruhusa waende zao. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase papase gizani. Basi Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku tatu. 23. Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku tatu. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Mstari wa 24. Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nenda mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu, na waachwe watoto wenu wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. 26. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyama hata ukwato mmoja, kwa maana inatupasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu, nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Mstari wa 27. Lakini Bwana akaufanya mgumu moyo wa Farao, asikubali kuwapa ruhusa waende zao. Farao akamwambia Musa, nenda zako ujiangalie, usinione uso tena, kwani siku hiyo utakayo. Tunachokipata hapa ni habari za ruhusa ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli wanasumbukia ruhusa. Kwa nini wanasumbukia ruhusa? Kabla hawajapata ruhusa ile ambayo Mungu amemwagiza Farao awape, wanasumbukia kabla hawajapata kibali, wanasumbukia Farao kuwapa ruhusa. Nimekwambia unapokuwa una kibali, ruhusa inatolewa hata kama ingekuwa ni kwa mfalme. Ukipata kibali cha kwenda ikulu, ukifika mlangoni ikulu, Ukakionyesha kibali kwamba nimepata kibali labda kutoka kwa mkuu wa mkoa wangu wa Tabora, niende Ikulu ya mama yetu Samia Suluhu. Ukifika ukakionyesha kibali kutoka kwa mkuu wa mkoa, wanaanza kuhesabu kichwani mwake kwamba huyu mtu atakuwa timamu, anakokwenda ana jambo la muhimu, wanaanza kukuachilia. Lakini kama hauna kibali, nataka nikwambie, hata kama ungefika wapi, mageti tu hapa hapa mjini utasumbuka. Ni mwaka ambao umeisha bila kupata faida ya kuishi. Huenda hauna kibali kwa sehemu ambayo unaloishi. Huenda katika huduma au biashara unayoifanya haina kibali machoni pa Mungu. Nini kifanyike? Unatakiwa kumwomba Mungu akupe kibali. Mungu, ukisoma mahali fulani kwenye maandiko matakatifu utaona Musa anasema, Mungu, usipotupa kibali na ukaondoka na sisi, sisi hatuendi. Kwa nini? Maana tukienda peke yetu. Unawaza nini juu ya kibali? Shiriki na mimi hapo ulipo, kama umekaa, kama unatembea, au kama upo kwenye gari lako unaangalia Cyrus TV, pengine umetulia mida hii ya jioni au mida ya asubuhi. Mtakatifu, mtakatifu, Baba wa majeshi, nina kila sababu za kusema asante kwa sababu umenipa kibali na neema ya kipekee kupitia Cyrus TV siku ya leo. Watu wa Kenya, watu wa Malawi, watu wa duniani pote wanatazama Yerubahari, ninasema na wao asante kwa sababu umenipa kibali cha kufundisha juu ya somo linalosema kibali. Baba wa rehema, endelea kuachilia kibali kwa ajili ya mtumishi huyu ambaye ni Cyrus TV. Hata TV yake ikaweze kusimama na kuwafikia kwa kiwango kikubwa watu wa mataifa yote, lakini endelea kumpa kibali katika ardhi mingine na ndani ya nchi hii ya Tanzania, ili akaweze kuhudumia watu sawa sana mapenzi yako. Oh, kipekee sana ninaomba kibali hata kwa mwaka 2022, 23 ambao tunaishi sasa. Baba, mtazamaji huyu ambaye ananitazama majira haya na siku hii ya leo, Baba wa rehema, achilia kibali kwake ili mwaka huo ambao umeisha umekuwa ni mwaka wa laana kwake, magonjwa. Siku hii ya leo ninaposimama mbele zake na yeye ameangalia TV, ameangalia TV hii ya Cyrus TV. Baba, ninatamka neema na kibali kwa ajili yake. Baba, akafanikiwa mwaka huu, kampe kibali anapoingia, anapovuka mipaka, anapoanzisha biashara kaipe kibali, anapoingia ofisini kampe kibali kwenye ofisi na wafanyakazi wenzie, anapoingia sumbuka, Baba kampe kibali cha kusimama hapo, akatembea, akafanya kazi na kukutumikia. Asante kwa ajili ya watumishi wako. Asante kwa ajili ya maaskofu, wainjilisti, wachungaji, wazee wa kanisa, walimu wa kwaya na viongozi wote wa dini popote pale walipo. Baba, kawabariki, ukawape vibali wao wakapate kukutumikia. Sifa, heshima na utukufu ziwe kwako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu,